Habari gani Tanzania, ni kujuze tu kwamba harusi tunayo kama ambavyo tumekuwa tukisubiri kwa hamu. Leo kwa mara ya kwanza kaka mtu, kakake na Diamond Platnumz pia ametujuza kwamba wanaelekea Zanzibar kwa ajili ya kutoa mahari. Ehe, safi sana, hii imesaundi poa sana kwa watazamaji, lakini pia kwa mashabiki wa Zuchu. Story ni gani? Niko na kila kitu leo mtazamaji. Nafikiri moja kati ya kitu kizuri na habari njema pia kwetu sisi wengine kina fulani ni pale ambapo tunaona harusi, kwa sababu ni jambo la heri, kikubwa zaidi ndoa bwana, au vipi? Juzi nilikujuza kile ambacho alikizungumza Mheshimiwa Hamisi Taletale, mbunge wa Morogoro na meneja pia wa Diamond Platnumz, ambapo alimwambia kwa mdomo wake, nafikiri kupitia Instagram bwana da, alishare na sisi ujumbe huo, ambapo yeye mwenyewe pia alisubutu kumwambia Diamond Platnumz furaha kubwa ambayo anaitegemea kwenye birthday yake time hii hapa ni pale ambapo ataona Diamond Platnumz amefunga harusi. Ehe, kikubwa zaidi ndoa, anarudia tena na akasema hiyo ndio zawadi ambayo anaitaka sasa hivi, hataki nyumba wala gari. Sasa leo kaka mtu ameonekana yeye akiwa na familia ya Diamond Platnumz wakiwa maeneo ya airport wanaelekea Zanzibar. As you know, pia Zuhura kwao ni Zenji. Yani Zuchu bana nyumbani kwao ni Zanzibar. Lakini nikujuze tu kwamba kubwa zaidi ambalo jingine limewapeleka huko ni kwa ajili ya uzinduzi wa frequency za Wasafi FM. Lakini unajiuliza pia kina Zuchu anakwendaje kwendaje? Ni watangazaji hawa? Hapana. Zuchu anakwenda kule kwa kazi mbili, moja kama msanii, mbili umejuzwa na Romy Jons kwamba anakwenda kutolewa mahali kwa ajili sasa ya kuwa rasmi kabisa wife material wa brother yetu wa kuitwa Nasibu Abdul Diamond Platnumz, kipenzi chake na Zuchu. Na kubwa zaidi pia bwana Romy Jons amemwambia pia Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram akisema kwamba mdogo wangu, hebu hakikisha na ile cheni yetu basi unaivaa. Ehe, bwana mambo ya cheni yamerudi. Hii ni cheni ambayo Zuchu alilalamikia juzi kati kwamba alinunua pesa mingi kwa ajili ya Diamond Platnumz, lakini mkurungwa bwana eti haivai. Hii cheni anasema muda mrefu kidogo hamuoni mwamba akiwa anaivaa. Hii ndio kitu ambayo kiukweli imekuwa ikimuumiza sana. Sasa Chibu, hebu mfurahishe kidogo bwana, mtoto mzuri, hebu vaa ile cheni alafu tuone kama kuna kitu kitakuwa kimeharibika humo ndani. Bana, najua mengi yatajiri huko Zanzibar. Tunachokisubiri na tutakachomdai bwana Romy Jons ni kuona kama kweli mahali zimetolewa. Bwana Uncle Shamte, kuna time tulisikia kwamba yeye pamoja na kina Romy walikwenda nyumbani kwa mamake Zuchu, kwa Bi Khadija Omar Kopa, kwa ajili ya kuyaweka sawa sasa kwamba bwana kijana yetu pale ndio kaonyeshwa, yani kafika mwisho kabisa na anataka kumweka ndani Zuchu. Na nikujuza tu kwamba mtazamaji, yani kama utani, kama unaota, lakini mwisho wa siku huenda tukashuhudia harusi ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Japo mheshimiwa Hamisi Taletale bwana alisema hataki harusi ya watu wengi. Alisema hivi Diamond Platnumz, fanya mpango hata ndoa ya watu wanne tu hapo mashahidi, kitu kifanyike, harusi ipigwe. Nashindwa kutofautisha kidogo kati ya ndoa na harusi, lakini alikuwa anazungumzia zaidi ndoa. Najua harusi ni kama sherehe fulani zile au vipi, lakini ndoa kama ndoa, hebu fanya kwanza alafu mengine yatafuata. Sema Chibu bwana anaweza kafunga ndoa huyu jamaa, alafu muda kidogo tu tukaona vitu tena vinaenda ndivyo sivyo. Inawezekana pia kuwa kama Beyonce na Jay-Z. Kwa nini? Oya Simba, kama unatuchelewesha hivyo na let down mwanetu. Sasa mtazamaji, wakati nakujuza pia mambo mengi leo juu ya kile ambacho kinajiri pamoja na huko Zanzibar, unaruhusiwa pia kuniandikia chochote ambacho uko nacho sahihi hapa. Wewe unajiuliza pia huyu jamaa namwandikiaje ujumbe hapa, ninalo langu la moyoni. Kama huna embu kausha tu, tusiandikiane vitu vya hovyo. Kama unalo basi kuna sehemu imeandikwa comment hapo down, embu minya, click hapo down, alafu niambie chochote, niambie kwamba najisikiaje kuhusiana na hii taarifa ya bwana Romy Jons, ama unahisi kama wababaishaji tu hawa jamaa? Hebu niambie pia kwamba oi mwanangu, hawa jamaa wanatubabaisha tu, hatolewi mtu mahari. Kuna watu bado wanaamini kwamba kuoa atakuwa Simba kweli. Da, noma sana wanaitu. Eti kuoa atakuwa Simba kweli? E bana, ndo huyo huyo wanasema Simba mkali, lakini linapokuja swala zima la kutengeneza familia yuko mstari wa mbele. Kwa hiyo tusiogope. Na Romy ameshatujuza pia kaka mtu kwamba wanakwenda zao Zanzibar kwa ajili ya kuhakikisha pia wanatoa mahari na kila kitu pia kinakaa sawa bini sawia.
Sisi ni kina nani tubishane na kaka mtu sasa? Hem, tusubiri pia na tunasubiri pia hiyo siku ya birthday ya Mheshimiwa Hamisi Taletale, kama kweli Diamond Platnumz atatekeleza kile ambacho mzee baba akamwomba akifanye. Chibu kakaa kimya, mimi narudi kwenye ngoma yake, alisema eti aache kula ujana, anasema Simba aoe.